Imebaki kwangu picha na kuona tukipita, Pablo bega kakushika, machozi yangu yashanyauka, imebaki kwangu picha na kuona tukipita, Pablo bega kakushika, ila inshallah sawa, ila inshallah.
Sijutii kwa nilichokifanya, kwa sababu hata kuja kwako wewe ilikuwa ni kwa sababu ya kulipiza kisasi.
Be, najisikia
Vizuri.
unajua hamna nilichopoteza kukupata wewe.
Kwa nini?
Una vitu vyako tu special umejitengea.
Kweli?
Amini ni kwamba
Nasema kweli?
kweli kabisa.
Unaniahidi?
Nakuahidi hilo na sitakuja kukuacha.
Ndio maana nakupenda.
Sema kikwazo fedha tu. Zikikapo tutaenjoy sana na mambo mengine eti.
Mm.
Mm.
Wewe unaenda wapi babangu? Na unajua hapa kazi yako hujamaliza.
Ah, Elika, ndio tunataka niwe juu yako. Utakula nini sasa? Jua limetoka, mguu wa kutoka. Acha nitoke nikatafute tupate chochote mdomoni.
Ah.
Ila nakuahidi leo nitawahi kurudi kwa ajili yako. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu.
Machozi yangu yashanyauka, imebaki kwangu picha na kuona tukipita, Pablo bega kakushika, machozi yangu yashanyauka, imebaki kwangu picha na kuona tukipita, Pablo bega kakushika, ila inshallah sawa, ila inshallah, ila inshallah sawa, ila inshallah.
We Zuberi, Zuberi, we Zuberi, hebu amka bwana. Umezea muda tadi uamshe, si ndio?
Aiya mamangu, lakini ni asubuhi sana.
Asubuhi? Saa 6 inasema asubuhi? Au kwa mchana imeenda saa ngapi? Usipende kunipandisha maruani wewe.
Lakini hata ungeniambia kistaarabu ningekuelewa.
Kistaarabu kwa kazi gani ambayo unaifanya wewe? Mbona kuamsha kistaarabu? Nimesema amka nenda kazini wewe. Au nataka nikufanyie action, si ndio?
Sasa mimi naenda kazini.
Fanya haraka.
Biashara yangu hapa. Mungu anagani unakanyaga biashara yako hapo na
Nakupigia sana simu zangu, lakini hujanipokelea simu zangu. Kwa nini Elika?
Nilikuwa na kazi nyingi hivyo sikupata muda wa kupokea simu zako.
Hivi Elika, wewe unapenda kila siku tunavyokutana eh? Na kila siku tukutana niwe naongelea kauli moja tu.
Binafsi huwa sipendi. Na ni wewe tu ndio unataka kuikatia tamaa hiyo kauli yako.
Na upendo wa dhati na malengo na wewe Elika. Kwa siwezi nikakatia tamaa kirahisi hiyo kauli.
Sawa. Kauli yangu ni ile ile. Haitaweza kubadilika. Gift ni maisha yangu daima.
Na kiasi kidogo hapa cha fedha utatumia kwenye matumizi yako binafsi. Isipotosha utanipigia simu.
Machozi yangu yashanyauka, imebaki kwangu picha na
Nyie vipi? Mbona mnagombana vipi? Mnakuaje? Huyu kamwaga biashara yangu chini.
Sawa, nilimwaga lakini nilimwomba msamaha mzee wangu.
Sawa, sheria za stendi bado hamjazijua.
Tunazijua.
Mnazijua. Kwa nini sasa mmefikia mnagombana?
Mzee kweli unaomba msamaha biashara mtu kamwaga chini, mimi nakula nini ndo ninayotegemea mzee wangu.
Sasa sikia, hata kama mmeombana msamaha namna gani, sio lazima ni kufuata sheria za stendi. Nyinyi mmefikia kipindi mnafuata sheria zenu za vichwani mwenu, au sio bwana? Mlikotoka huko mnaamua kuamulia tu kufanya fujo zenu. Sasa sikia, kwa vile mmefanya hivi, mimi sitaweza kuacha salama. Kesho tutajuana kwenye hukumu ya kwenye gari, ndo mtakijua kitakachoendelea. Sawa? Mmenielewa? Mmenielewa wote? Hapa nimekaziri, hamna kugombana tena. Kwa kila mtu ashike 50 zake, kesho tutajuana kwenye gari.
Wewe unazingua. Mimi nakwambia.
Unazingua mwanangu.
Shoga yangu Elika, mwezi wa 8 natamani tufike Matema. Vipi? Tutaenda wote?
Hapana rafiki yangu. Matema mimi? Hapana.
Kwa nini?
Hamna, siendi tu.
Alafu saizi nywele zako zimekuwa, maana zilikuwa fupi lakini saizi angalau zimerefuka.
Nimekuza.
Hongera. Maana siku mbili umenyoa, siku mbili umesuka. Alafu hizi nywele nitakiwa ukishafumua hizi uoshe.
Sasa hivi.
Maana zimechafuka hatari.
Na kweli maana usiku zinaniwasha hatari.
Ndio hivyo uoshe sasa.
Inabidi hata siku nyingine nikifumua tu hizi ndiye kusuka.
Uje usuke saizi, usuke angalau nywele nzuri na wewe upendeze.
Sawa.
Haya, ngoja basi nimalize haraka hapa. Na yeye kuondoka.
Haya sawa.
Five.
Mume wangu.
No.
Karibu.
Asante, umeshinda.
Salama, vipi za kazi?
Salama, Mungu anasaidia.
Sawa basi, tumshukuru Mungu. Karibu nikuandalie maji kisha chakula.
Elika, nadhani ni uchovu wa kazi unanifanya nisione vizuri.
Hapana, hili ni kabati la vyombo.
Wewe, surprise gani? Na umepata wapi hela ya kununua vyote hivi?
Mimi ni mwanamke, nacheza kikundi, nacheza vikoba. Alafu sasa mwangu. Leo ilikuwa zamu yangu kuchukua hela. Hivyo basi nimenunua kabati la vyombo.
Wewe mwanamke, unanifanya nisijutie kabisa kukupata. Na katika maombi ya leo nitamuomba na kumshukuru sana Mungu kukupata wewe Erika.
Mshindaje mke wangu?
Salama. Vipi?
Safi. Leo biashara ilikuwa ngumu kweli. Na ndio maana unaona hata nimewahi kurudi. Hii hapa basi kwa ajili ya matumizi ya kesho.
Kwa hiyo unajisifia kwa kurudi, si ndio? Si bora ungebaki huko huko.
Maria mke wangu, chunga kinywa chako kabla ya kuongea. Mbona kwa maneno makali kiasi hicho?
Unachojua ni maneno makali tu, si ndio? Utanifanya naanza kutafuta hela kwa njia ngumu ambayo itakupendeza wewe.
Unamaanisha nini ukisema hivi?
Utajua mwenyewe.
Samahani Mungu, nilikuwa bafuni.
Kwa hapo nataka kizunguni kuvue mimi au?
Hapana.
Bafuni ulienda kufanya nini wewe? Mbona unanuka sana? Chukua nguo zako na utoke.
Maria.
Nimechoka kuongea kwa maneno. Sasa nitakuwa nafanya kwa vitendo.
Maria, ndo nimwagie maji kweli mamangu?
Ulitaka nikuchome moto? Au nikuchome visu? Na kama ndio unataka hivyo, usiwaze. Nitafanya. Amka nenda kazini.
Sawa.
Fanya haraka.
Barua yako hii.
Umeona ulichokianzisha sasa? Kimetuletea matokeo hasi sasa.
Kimetuletea au kimekuletea? Mimi bado nipo sana.